Mheshimiwa Uzair, kama ilivyo kawaida, taasisi yetu ya Muslim World League, miongoni mwa mambo mengi ambayo tunayafanya katika nchi yetu ya Tanzania ni kugawa futari katika mwezi wa Ramadhani kama hivi, na Muslim World League ikiongozwa na kiongozi wetu Dr. Abdul Karim Muhammad Al-Isa mara zote hulenga makundi ambayo yana uhitaji zaidi, na sisi kwa kuwa tunalea watoto na tunalea baadhi ya wajane, kwa hiyo tumewaita hapa leo kwa ajili ya kuchukua futari hiyo, lakini pia kwa heshima na taadhima, kwa maelekezo tuliopewa na Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa, tumuache mkuu wa wilaya naye achague watu wenye uhitaji atakaowaona yeye 100 na wamefika hapa, na wenyewe pia watapatiwa sadaka hii ya futari. Kwa hiyo jumla ya familia ambazo tutazigusa leo ni familia 600, kwa sababu tutagawa mifuko 600 ya chakula hiki, na kila mmoja katika hao 600 wataondoka na mfuko wao huu. Ni mshukuru sana kwa niaba yenu Watanzania wenzangu, kwanza huyo Dr. Abdul Karim Muhammad Al-Isa na wasaidizi wake wote katika ofisi yetu ya Muslim World League kule Saudi Arabia, lakini pia ni mshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi mkuu wa nchi hii kwa kutuwekea amani hii inayoendelea. Maana kama amani hakuna, hata huu ugawaji hapa usingewezekana. Kwa hiyo mama na wasaidizi wake wote aliowataja Abdul Mannan na ambao hakuwataja pia tunawashukuru kwa sababu jambo linafanyika katika kheri na katika sura iliyokuwa na amani. Lakini pia kile kitendo cha kuwaruhusu wageni wetu kuingia na kutoka, juzi kati tulikuwa na mashindano ya Qur'ani uwanja wa Taifa pale, wageni wameingia zaidi ya 50 na wametoka kwa amani na wameisifu amani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mambo haya yaendelee na mama aendelee na kazi yake nzuri ili nchi yetu iendelee kusifika na utulivu na amani uliopo.
Naitwa Uzairu Abdul Athumani, diwani wa kata ya Tandika, lakini katika mandhari haya nazungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya yetu ya Temeke, na kanituma Abdallah Al-Kashami, balozi, kaimu balozi Sheikh Tungunya na meza kuu wote mlioko hapa, kwa niaba ya serikali ya wilaya nichukue nafasi hii kuwashukuru, lakini kuishukuru taasisi ya World Islamic League kwa haya mambo mazuri ambayo mnafanyia Watanzania na hasa wanaoishi chini ya dola moja. Ni jambo jema, mnafanya kazi kwa niaba ya serikali yetu. Jukumu hili kimsingi la serikali anayeongoza Daktari Samia Suluhu Hassan, na kwa niaba yake na kwa niaba ya mkuu wa wilaya aliyenituma hapa, tunawashukuru sana kwa kutujali na hasa kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani unaoanza kesho. Tunawashukuru sana na tunasema kwa niaba ya serikali tuko pamoja na taasisi hii hapa nchini na huko nchi ya nje, kwa maana Saudi Arabia. Muendelee kutuangalia sisi wa Tanzania, tunapambana kuondokana na umaskini, lakini kadri mnavyoendelea kutupa huduma za msingi na hasa chakula, na kwa mwezi mtukufu huu wa Ramadhani tunasema asante sana, na muendelee na hali hii, na sisi lile mnalohitaji kwa serikali tuko tayari kusimama na nyinyi, alimradi muendelee kuhudumia jamii ya Watanzania kwa niaba yetu kama serikali. Kwa hayo mengi niliyozungumza, niwashukuru sana na niwashukuru tuliofika hapa kwa maana ya wananchi na Watanzania mlioko hapa mbele yetu. Basi sadaka hii mpokee, lakini pia muombe na wenzetu hawa. Kuwa nacho ni kitu kingine, lakini na kutoa ni jambo lingine.
Mimi naitwa Saidi Msham Ndeukenda. Kwa shukurani kubwa sana ambayo Wasaudi wanatusaidia na watoto wetu pamoja kupata elimu. Kwa tunashukuru sana na msaada ambao mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu awazidishie inshallah.
Yangu naitwa Athmani Amiri Ayosi. Msaada huu una manufaa sana kwangu kwa sababu ni msaada ambao ndani yake mna chakula kama mafuta. Mimi nashukuru sana. Mimi wangu hata zingine kama tatokea hata zingine nitafanya vitu kama hivi, basi nitashukuru sana.
Naitwa Tabwali Mziwanda.
Kwa jina naitwa Sofia Mohamed, mzazi wa Farhat Asumani. Tunashukuru sana kwa msaada unatusaidia watoto wetu kuwaendeleza kimasomo na kupewa riziki kama hivi.
Labda kama familia msaada huu na taasisi nyingine unawaambiaje?
Nawaambia yani tuwe tunapopewa tunashukuru kwa sababu msaada ni chochote kile unachopewa.